Serikali sasa inasema kwamba kamwe taifa halitalegeza kamba katika azma ya kutoa elimu ya kimsingi bila gharama.
Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki akitaka umma kupuuzilia mbali madai ya wapinzani wao, akisema kuwa serikali ya Rais Ruto itachukua kila hatua iwezekanayo kulinda na kuboresha elimu.
Haya yanajiri huku kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua akiushauri utawala wa Rais Ruto kurusha makombora zaidi kuhusu suala hili la ufadhili wa elimu akiwa kule Marekani.
Suala la hatma ya masomo ya msingi bila malipo linaendelea kuzua gumzo za kisiasa siku tatu baada ya waziri wa fedha John Mbadi kulieleza bunge upungufu wa fedha za kila mwanafunzi wa shule ya sekondari kutoka shilingi 22,000 hadi shilingi 17,000. Mbadi alikuwa amebainisha kuwa japo elimu bado mojawapo ya majukumu muhimu zaidi kwa serikali, uzito wa fedha unalemaza uwezo wa serikali wa kulipa pesa zinazohitajika kwa kila mwanafunzi. Ni kauli ambayo upinzani ulirukia na kuanza kufanya mashambulizi binafsi. Na hii leo naibu rais Kithure Kindiki amejitokeza kuzuia magoli zaidi ya kisiasa kufungwa dhidi ya serikali, akiwataka wapinzani watulize majembe.
Kenya Kwanza administration will go out of its way to make sure we do not roll back the gains our country has made in assuring free and compulsory primary education, which includes also secondary education.
Amewashambulia wapinzani hao kutokana na tangazo hili ambalo linatishia kutoa taswira ovyo ya utawala wa Rais William Ruto.
Please ignore the naysayers. We cannot afford in this time in history to roll back the tremendous progress that our nation has made to make education accessible and affordable, especially at primary and secondary level. We cannot roll back those gains, and I want to assure you we will make all the necessary interventions to make sure that our education remains affordable, accessible, relevant, and of high quality.
Alipokuwa akicheza katika safu ya ulinzi huko Bungoma na Migori katika ziara yake ya hii leo, mtangulizi wake na kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua alicheza katika safu ya mashambulizi dhidi ya serikali katika mkutano wake na walimu, wafanyikazi wa afya na wafanyikazi wa kijamii huko Baltimore, Maryland nchini Marekani.
Education is not an option. It is a right. The right to education is absolute. So when you interfere with funding of free primary education, free secondary education, you really undermine the very social fabric of our society.
Gachagua kwa mtindo wake akitaja madai yake mwenyewe za zilikokwenda pesa za kufanikisha elimu.
The back of this money is what Soprano is using all over the country. This money that was meant for education is what this Soprano guy is having helicopters.
Viongozi zaidi wa upinzani humu nchini pia wamekwama na suala hili la elimu, kwao ikionekana wazi kuwa ni nafasi nyingine ya kuichimba serikali, nafasi ambayo hawapo tayari kuachilia. Ibrahim Karanja, NTV.